Ningetaka hao viongozi wa dini ambao walichochea vijana wakiwaambia uhuru wenu hauna mipaka, unaweza fanya chochote unataka, hawa viongozi watueleze kama hiyo maneno ilifanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Manyumba ya watu kuvunjwa, mali ya watu kuporwa, wasichana na wamama kubakwa, vituo vya polisi kuchomwa, bunduki kuibiwa, kotini unachoma kotini. Badala ya kusema mambo yako, uko na shida na hii, hautaki vile polisi wamefanya, tunataka hii hatua ichukuliwe, alafu unarudi nyumbani. Inakuwa ni siku ya kupora, kuharibu nchi, kuumiza wananchi. Watu wa magazeti wengine, sijui kama ni wote, wengine walikuwa wanasherekea. Sijui kama yale yalitendeka ndio mlikuwa mnataka ifanyike. Mabalozi na wawakilishi wa nchi za kigeni hapa Kenya, ambazo ni nchi marafiki wa Kenya, ambao pia kwa sehemu zao walichochea vijana wetu na kuwaambia uhuru wako hauna mipaka. Na hiyo maneno ndio imesababisha pia mabalozi watuambie yale mambo walikuwa wamechochea, kama ile ilitendeka jana ndio walikuwa wanaita maandamano ya amani na ndio walikuwa wanataka itendeke. Nyinyi mliona mambo yametendeka jana mpaka usiku wa manane kutoka asubuhi. Kuna mtu fulani jana asubuhi alikuwa milionea, by jioni jana ni fukara ya mwisho, hana hata chakula, kwa sababu mali yake yote ile ametafuta akiwa kijana, wakora, wahuni na majambazi wakijisingizia ya kwamba wanatafuta haki zao za kibinadamu, wameenda pale, wamevunja maduka, wameumiza wananchi, wamebaka wanawake, na hiyo haina uhusiano wowote. Hayo mambo ya fujo na uhalifu hayana uhusiano wowote na demokrasia ya kujieleza ama haki za kibinadamu.